Tunaendelea tena na ngenga za wananchi hii leo akiangazia mambo yatakayofanikisha mchakato wa katiba mpya. Mambo hayo ni mambo gani? Wapo hapa wananchi wakipiga hizo ngenga ambayo haya ni maoni yao binafsi na sio msimamo wetu. Hebu twende tukawasikilize, ukiwa nami rais wa wapiga ngenga wote hapa nchini, Samson Charles. Asante sana. Ngoja amalizie wewe afu tumalize huko kabisa.
Asante sana. Hapo hivi mwananchi mwenzangu pale kuna kitu amenisanua. Alipokuwa anasemea habari za wabunge. Mimi wakati nasoma katiba, ukiangalia ibara ya 65 pale ni 1 na 2 nadhani. Unakuta pale mbunge anatakiwa kukaa madarakani kwa miaka 5 ambaye anakuwa amechaguliwa kihalali. Sasa ukija kuangalia kwa mfano mimi nyumbani kwetu, sisemi wapi ila nyumbani kwetu kuna mbunge fulani. Toka mimi nazaliwa hadi wa leo bado ni mbunge. Hapo mimi nafasi yangu kama mimi kijana natimizaje wajibu wangu? Labda mimi nataka nikagombee. Actually ningeenda kugombea watanicrash. Mbona huyo mbunge toka, kwa nini kusiwepo na muda mwafaka kwamba bwana mbunge uchaguliwe usichaguliwe? Maybe ukichaguliwa kihalali ukaingia madarakani. Miaka 5 ikiisha bwana tulia, tunaingiza watu wapya, tunataka mabadiliko. Mtu umekaa madarakani miaka yote. Hivi unafikiria hao wengine wanaokuja wanatamani pia kuna nili kufanya hivi lakini hawapati nafasi? Kwa nini kusiwepo na muda maalum kwamba bwana mbunge baada ya muda fulani labda ukagombea tena miaka 10 basi kuisha. Wengine wafanyaje? Wachukue maamuzi.
Wachukue hatamu.
Yes, ndio hivyo. Asante.
Asante sana. Tunamaliza maliza hapa kabisa kabisa.
Bwana, mimi maoni yangu ya mwisho nimpongeze kwanza Mheshimiwa Basi.
Sawa.
Kasema kitu kizuri sana. Mtu utakuta wanakimbia sasa hivi hata kwetu pale mtu yuko form 6, yani kashamaliza, kachukua, sasa hivi ni diwani. Sitaki kumsema, lakini unajiuliza hawa kwa nini wanagombania? Kuna nini bungeni? Kuna nini bungeni? Wabunge sikosei kama wanalipwa milioni 1, milioni 15, milioni 18. Unaona? Na posho laki tatu tatu.
Inasemekana.
Kwa nini mtu anachukua ile alafu aongei kitu chochote, eti anasaini, analipwa na yule aliyotoa maoni pale. It can't sense hicho kitu hicho. Kwa sababu gani? Wanachokifanya pale ni wana create watu wajinga kuingia bungeni. Wana create watu wajinga kuingia bungeni. Kwa sababu gani? Wangekuwepo Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeweka, yani katiba ingeweka hamna mtu kuingia bungeni kama ana, yani wao tu wanaingia bungeni kwa binafsi zao wenyewe, sio kuwatumikia wananchi. Asante sana.
Asante sana. Tunamaliza mkulima dakika moja.
Asante, naendeleza pale nilikoishia. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba maoni yangu bado naendelea. Rais amepewa kinga na mamlaka ya kuteua kila mtu. Kwenye katiba inayokuja, nimuombe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vyeo kimsingi havina kazi yoyote. Kwa mfano, kuna makatibu tawala, kuna madasi. Hawa unajiuliza wana kazi gani? Yaani kuna mkuu wa wilaya, kuna dasi, kuna mkurugenzi, kuna meya wa manispaa. Hawa watu wote wanaongoza jopo hili moja. Katiba inayokuja kusiwe na dasi, kusiwe na mkuu wa wilaya. Hawa watu wakae pembeni. Lakini kwenye hiyo hiyo katiba tuwe na mgombea huru. Kuna mtu hataki kufungamana na aina yeyote, lakini wananchi wanamhitaji, hataki kufungamana na chama. Katiba inayokuja iwe na mgombea huru. Wakuu wa mikoa ikiwezekana pia na wenyewe waondolewe au wachaguliwe, waende kwenye mchakato, wachaguliwe. Sisi watu wa Morogoro tunataka fulani awe mkuu wa mkoa wetu. Wananchi wapige kura, achaguliwe, wakae pale. Kama nafasi ya mkuu wa wilaya itaendelea kubaki, pia apigiwe kura. Lakini hii katibu tawala na madasi hii naomba kiukweli baadhi ya nafasi zipunguzwe. Lakini pia sasa hivi tunaangalia hapa ibara 74 ukienda kusoma inasema kuna tume ya uchaguzi. Lakini ukienda huku sasa hivi uchaguzi ulioisha tunaambiwa kulikuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo katiba inayokuja itambue moja kwa moja kwamba tunataka neno tume huru la uchaguzi likae kwenye katiba. Ibara ya 74 ya katiba ya mwaka 77 bado inatambua tume ya uchaguzi, haitambui tume huru ya uchaguzi. Asante sana.
Asante. Dakika moja moja.
Mimi naomba nimalizie kwa kusema katiba hii mpya ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuahidi, naomba katiba hii Itembee kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Alafu turuhusu tuongeze mawazo ya kizazi kipya ambao ni asilimia zaidi ya 60 ambao ni vijana wa nchi hii, kutokana na mahitaji ya taifa kwa sasa na dunia. Kwenye nini? Katiba tunayohitaji sasa hivi, tunahitaji katiba itakayotuondoa kwenye kadhia na shida na changamoto kama ilivyojitokeza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Inawezekana Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi mbalimbali na kutoa maagizo na maelekezo mbalimbali kutokana na mzigo mzito aliyotwikwa na katiba ya mwaka 1977. Tunaweza tukasema rais ni mbaya, tunamnyoshea mkono, lakini hata mimi au wewe ukiingia pale inabidi ukafuate katiba na maelekezo ya katiba ile. Lazima mgawanyo wa madaraka, kila muhimili wa dola kati ya mihimili mitatu inayounda serikali, kwa maana ya utawala, bunge na mahakama, kila mamlaka yake ikawe huru, wakutane kwenye vikao kujadili, lakini mamlaka zile zisiwe chini ya mtu mmoja anayemeza mamlaka zile. Mwisho wa siku, kinacholeta shida katika taifa letu leo, inaonekana mamlaka kuu ambayo ni Ikulu kuonekana inatoa maelekezo kwa mihimili mingine. Inawezekana tunasema Rais Samia, rais nani, na mimi Mkombozi kesho inshallah niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatoa maelekezo na teuzi nitafanya zile zile, ni kutokana na katiba. Mwisho, dhamira iwe njema. Tutoke kwenye kuabudu vyama vya siasa, tuwe wazalendo wa kweli wa taifa hili. Vyama vya siasa vimejigeuza kuwa miungu watu. Mwisho wa siku tunasema chama kimeunda serikali. Mwisho wa siku chama imekaa nyuma ikitoa maelekezo, inang'ang'ania madaraka hata kufika sehemu kutowapa nafasi wa Tanzania waamue juu ya serikali itakayoundwa na chama chochote wanachokihitaji cha siasa kwenda kuwatumikia. Katiba si mali ya serikali, katiba ni ya wananchi. Kinachowashangaza na kuwasikitisha Watanzania ni pale wanapoichagua serikali na katiba inasema serikali itapata mamlaka kutoka kwa wananchi, lakini cha ajabu ni serikali inakwenda kuwa tishio na machinjio kwa wananchi ambao ndio wameiunda, ambayo inatakiwa waishauri na kuielekeza serikali. Serikali inarudi inakuwa tishio, wananchi wanarudi wanakuwa wanyonge, wanakuwa wadogo. Jambo hili limelimbikiza chuki, imeleta uhasama, inakwenda kulipasua taifa hili. Tunaomba wenye dhamana waisikilize sauti ya Mungu, wasikie sauti ya Watanzania, wawaonee huruma. Watanzania ni wamoja, ni watu wanaoshirikiana, ni watu wanaopendana. Wanaiomba serikali waachie nafasi yao, waamue wao, serikali ikatimize na kutekeleza matakwa ya umma kwa mujibu wa katiba tutakayopewa, iwe ya rasimu ya Jaji Warioba ambayo Mheshimiwa Rais Samia alikuwa makamu mwenyekiti, wawaache wa Tanzania, serikali ikatimize wajibu wake. Mwingiliano sijui mbunge, mimi naweza nikasema inaweza hakalipwa hata shilingi bilioni 1 kwa mwezi, lakini wamekwenda kuishauri nchi, kuishauri serikali, kuisimamia na kuidhibiti. Wana meno hayo? Je, wamezalisha shilingi ngapi wakalipwe? Sisi hatuna shida na kiwango cha malipo yao. Malipo yao yaakisi mahitaji na mapato ya serikali yanayotokana na jasho, akili, uwezo wa kuisimamia, kuishauri na kuielekeza serikali kwa niaba ya wananchi.
Shukrani sana. Tunamaliza hapo mheshimiwa.
Asante sana. Bwana, kwanza nikupongeze bwana mkulima kusema kwamba kuona mgombea huru binafsi. Mwenyewe urais nautaka. Sasa bwana mkubwa umesema si kwamba si bilioni ngapi, si kule bungeni, si nini. Wabunge ndugu yangu bado. Sasa mbunge anataka maisha ya VIP kwa mkewe mbunge. Sasa nilikuwa nasemaje, kingine cha kuongezea, unajua mimi nasema kila kitu serikali kuu inaanzia serikali za mtaa. Unaona? Yaani serikali kuu inatakiwa iwezeshe serikali za mtaa. Miradi yote ianzie huku chini. Umeona? Ianzie huku chini kwa namna gani? Hata mchakato wa katiba mpya. Wewe kitu wa serikali za mitaa inatakiwa waanzishe makundi maalumu, umeona, watu wapewe elimu, watu hivi. Mchakato wa katiba mpya umetangazwa, lakini kule home kitani kwetu hakuna anayejua. Hakuna hata mmoja kama kuna katiba mpya na ina kuna mchakato hakuna. Mwenyekiti wa mtaa kakaa tu, habari hana. Kingine kikubwa, hii katiba imwangalie sana mtu hali ya chini. Umeona? Huyu ndo anatakiwa atengenezewe mazingira. Hiki kizazi cha 2005 kwenda mbele, hiki kizazi hichi anatakiwa kiangaliwe sana. Umeona? Kwa sababu wengi wao Kwanza ukiangalia sasa hivi ajira zenyewe hakuna. Ajira ziko tatu tu: kubeti, kuigiza na kufanya comedy. Hakuna ajira nyingine. Unaona? Serikali na uchawa. Kuna ajira moja nimesahau, uchawa . Uchawa. Na chawa moja sasa hivi mbunge. Sasa hadi serikali itengeneze namna. Yaani kuna namna itengenezwe. Yaani mama tunakupenda sana vijana, lakini angalia namna kutengeneza uongozi huku chini. Umeona? Uongozi wa huku chini, naongea tena, uongozi wa huku chini. Kwa sababu serikali kuu ni serikali ya mtaa. Huku chini hawa. Hawa serikali za mtaa ukienda nao sawa, madiwani ndio tunaishi nao mtaani. Wawezeshe hawa. Tutengeneze miradi, tutafute sisi vijana tunajua namna gani kuishi na wenzetu.
Asante sana, asante sana.
Hivyo tu.
Nakushukuru sana ndugu wananchi, nawashukuru sana kushiriki Ngenga za Wananchi. Mjipigie makofi kwa sababu mmetoa maoni yenu. Asante sana. Tumeishia hapo kwa leo. Haya ni maoni ya wananchi kuhusiana na namna ya kufanikisha mchakato wa katiba mpya. Mimi ni Samson Charles, tutakutana tena wakati mwingine. Kama unapenda kushiriki ngenga za siasa, njoo Facebook ama Instagram nitafute kwa jina langu hili hili Samson Charles, alafu inbox pale niwekee namba ya simu, nitakutafuta. Kwa heri kwa sasa.
Ngenga, Ngenga za Wananchi.
101.4
East Africa Radio.
East Africa Radio, Singida. Singida.
Together tunawakilisha.
We got the DJs.
Anywhere money dey, me they call me. I will be dancing. Look, look, across the border.